Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye akatuchagulia baada ya kutuambia wanawake huolewa kwa haya, huolewa kwa mali, huolewa kwa nasab, huolewa kwa uzuri, huolewa kwa dini, alafu akatuchagulia yeye fadfar bidhati din, oa mwanamke kwa sifa ya dini, oa mwenye dini. Faida yake taribat yadaka, mikono yako itakuwa imeshika mahala madhubuti. Oa mwanamke kwa sifa ya dini, oa mwenye dini. Yule binti ana dini, yule binti ana maarifa ya dini, anaifanyia kazi dini, amesoma, anafahamu misingi mbalimbali ya dini, anawasomesha wenzake. Nikimpata mwanamke yule mimi nitafurahi, watoto wangu watapata mama ambaye atawaelekeza. Mara nyingi watoto wetu hukaa na mama zao, sisi hatupo. Sasa mama akiwa mwema, basi kadhalika watoto watakuwa wema, kwa kuwa mara nyingi wanaokaa na watoto wetu ni mama zao. Na ndivyo pale wakasema Waarabu, al-ummu madrasa, mama ni chuo, mama ni madrasa. Lau a'adattaha a'adatta sha'ban tayyib al-a'raqi, kama utamwandaa mwanamke vizuri, basi umeandaa kizazi kizuri kabisa. Watasomeshwa hawa alifu na mama yao, atawasomesha qaida, atawasomesha hawa, atasoma juzu amma, atawafundisha dua, adhkari za kuingia chooni, adhkari za kutoka, adhkari za kula, baada ya kula na kabla ya kula, adhkari za kunywa, kabla ya kunywa na baada ya kunywa, adhkari za kulala, adhkari za kuamka. Mara nyingi haya husomeshwa watoto na mama zao. Kwa hiyo yule mwanamke ana dini, atanifaa. Fadfar bidhati din taribat yadaka,